Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema. Ndugu zangu katika Kristo, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwombea huyu mama yetu Felomena Efrem Matowo ambaye Mungu alimpa maisha hapa duniani tangu mwaka ule 1943 mpaka mwaka huu alipomuita akapumzike, aende akampe maisha mengine yasiyo na mwisho. Kama padri alivyosema mwanzoni wa misa ni kwamba tunakuja kwa ajili ya kuomboleza, na kifo sio kitu kirahisi, sio kitu ambacho kwa kweli kinapendeza, ni kitu cha kutisha na kinamwogopesha kila mtu, hata wanyama. Na tunapokusanyika kama hivi, ndugu zangu, tunakuja kumwombea huyu mama, lakini bado tuna kuja kuungana na wanafamilia kuja kuwapa pole, kuwapa moyo wa kupokea msiba kwa imani. Na pia tunakuja kujikumbusha na sisi kwamba tuko njia hiyo hiyo, na siku moja na sisi tutaingia kwenye hali kama hiyo. Na ndio maana kwenye mazishi kama leo tunafanya vitu vitatu. Na kwenye mazishi, unajua tunasoma neno la Mungu, tunasali, tunaimba, lakini huyo ambaye amefariki wala hasikii, ila sisi tunasikia, sisi tulioko hai. Na ndio maana ndugu zangu, huwa mara nyingi huwa tunahimiza watu, ukienda mahali neno la Mungu linazungumzwa au kwenye tukio kama hili, ni vizuri ukasikiliza kwa makini sana. Ukasikiliza kwa makini, kwa sababu wako watu wanaenda sehemu kama hii au kanisani, wala wanaenda kanisani au mahali unapoabudu wewe, lakini usipokuwa makini ukawa unaenda mara nyingi lakini hupati chochote. Kwa nini? Ni kwa sababu huwa usikilizi kwa makini. Sikiliza kwa makini na itakusaidia. Kuna kishawishi cha kusinzia, kuna kishawishi cha kurelax. Kama hivi ninavyozungumza sasa hivi, wako wengine tayari wameshaanza kusinzia, na Mungu atuhurumie kwa kweli kwa sababu hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwangalie jirani yako machoni, maana huwezi kujua. Mwangalie machoni alafu mguse kama vile bahati mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Ehe. Sasa tunapokuja kwenye tukio kama hili, nimesema tunafanya vitu vingapi jamani? Vitu vitatu. Sikiliza kwa makini. Kitu cha kwanza, tunamwombea huyu ambaye amemaliza muda wake hapa duniani. Tunamwombea. Sasa watu wengine na Wakatoliki sasa hivi wengine wameshachanganyikiwa kwa sababu wanasikia mafundisho mbalimbali kwa watu mbalimbali. Sasa sisi Wakatoliki, kama ni Mkatoliki, ukifa utaletwa kanisani, tutakuombea. Na msingi wa kukuombea tunao. Usifikiri tunakurupuka. Ndio maana sisi viongozi wa kanisa Katoliki, mapadri hata watawa, tunaandaliwa kwa muda wa kutosha uweze kuelewa unafanya kitu gani. Yeah. Na ni Wakatoliki wakati mwingine huwa nawaambiaga watu, jamani, ukiwa unaenda au kama wewe kiongozi wako awe ni kiongozi ambaye unamjua, ameandaliwa vizuri, anajua kukuongoza katika njia inayokuelekeza kwa Mungu. Taona kule mwishoni kidogo. Nimekumbuka tena kuna padri mmoja alikuwa anatufundisha akasema, mtu mmoja alikutana na kijana akamwambia, "Aisee, naomba Bwana unionyeshe mahali pa kuposti barua yangu." Akamwambia, we pita hivi, kufika hapo utakunja hivi, alafu mbele yako utaona jengo jipya, jengo jeupe, alafu upande huu utakuta mahali pa kuposti barua. Watu wakamwambia mpeleke hapa, huyu ni mzee bwana, mpeleke. Wakampeleka mpaka pale, akampeleka. Alipokuwa ameposti barua yake, wanarudi sasa, akamuuliza, wewe kijana unasali wapi wewe? Akamwambia mimi nasali kanisa Katoliki. Akamwambia kijana wewe umepotea, umepotea. Uje unione nikuonyeshe njia ya kwenda mbinguni. Yule kijana, unajua kuna watu wengine wana hekima ya hapo kwa hapo. Akamwambia wewe unaniambia utanionyesha njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda posta hujui, alafu utajua ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ujue watu wanaojua njia ya kweli. Wakati mwingine ni ngumu, lakini hao hao Njia ni ngumu, ina shida, ina matatizo, lakini utafika. Kwa hiyo kuwa makini sana, hasa nyakati za sasa hivi. Nimesema hivi, Wakristo wa Katoliki akifa analetwa kanisani, anaombewa. Na huyu Mama Filomena amekuja kuombewa. Kwa nini tunakuja kumwombea? Jambo la kwanza ni kwa sababu ni binadamu, na binadamu yote ni mdhaifu, na huo udhaifu unamfanya mtu anakosea, na hakuna mtu asiyekosea duniani, na Biblia inasema hivi. Inasema. Kwa hiyo huyu mama amefariki, tumemleta hapa kanisani kuja kumwombea huruma ya Mungu. Mungu amsamehe pale alipokosea. Yeye ni binadamu na alikosea. Mimi nilimfahamu huyu mama, na huyu mama alikuwa very serious, alikuwa serious huyu mama. Nilimfahamu mimi nikaa hapa 2000, mwaka 2000 nikiwa Furati. Huyu mama alikuwa anakuja kanisani kila wakati, alikuwa anakuja kanisani. Na ndio maana hata leo nimefurahi kushiriki mazishi yake. Nilimfahamu, alikuwa ananipenda sana huyu mama. Bahati mbaya sikuweza kuona naye hata katika ugonjwa wake, lakini nilimjua huyu mama alimtafuta Yesu, alimtafuta Mungu. Ila sasa pamoja na kumtafuta Mungu, ana mapungufu yake. Ndio maana neno la Mungu nasema jamani, kusoma Warumi 3:23 anasema watu wote wametenda dhambi, wametindikiwa utukufu wa Mungu. Watu wote wametenda dhambi, mimi na wewe. Hakuna mtu asiyetenda dhambi. Mtu akikwambia eti nimeokoka, nimempa Yesu maisha, nimekuwa huru sasa. Kweli nilivyokuwa ni Mkatoliki nilikuwa kwa kweli ninakunywa pombe, ninazini, sina nini, lakini sasa hivi nimempa Yesu maisha yangu. Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli, lakini bado wewe ni mdhaifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na mnielewe hapa wakati nazungumza, huwa napenda nikiongea watu waelewe. Nisaidie kumwangalia mwenzako machoni, mwambie padri anaongea na wewe aisee. Mwangalie. Kama ageuka huyu ana matatizo na wewe utabidi tumuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamwombea huyu mama, lakini kuna vitu tunajifunza. Kwa huyo mama huyu tunamwombea, alikuwa mwanadamu, alikuwa mdhaifu. Na mimi huwa sipendagi kuzungumza maisha ya marehemu, kwa sababu anayejua moyo wa mtu ni nani jamani? Ni Mungu peke yake. Lakini hatuachi kuomba. Mungu wetu ni mwenye huruma, na huruma yake ni kubwa kuliko makosa ya binadamu. Ukisoma Zaburi ya 130 mstari wa 3 anasema, kama ungehesabu maovu yetu e Bwana, nani angesimama? Hakuna, wote ni waovu. Tunahitaji maombi. Sehemu nyingi anazungumza habari za kukosea, tunakosea. Mhubiri sura 7 aya 20 anasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani atendaye tu mema bila kutenda dhambi. Hamna. Mtu akikwambia hana dhambi, muongo. Na Biblia inasema ni muongo. Huyo mtu ni muongo. Ndio maana tuko hapa tunamwombea huyu mama. Alafu kwa nini tunamwombea? Watu wanasema akisha kufa ni basi anaenda kuhukumiwa. Ni kweli, lakini tunaambiwa tuombe. Na Mungu anaposema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, mkiomba neno lolote, Yohana 14 mstari wa 13 na 14 anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitawapeni. Mkiomba kitu chochote kwa jina langu nitawapeni. Hajasema ukiomba kitu chochote kwa jina langu isipokuwa kuombea marehemu nitawapeni. Amesema hivyo? Hakusema. Kwa hiyo tunamwombea huyu, Mungu amweke mahali pema mbinguni. Alafu tunamwombea katika ulimwengu wa roho, sisi tulio hai na waliokufa tuko sawa sawa mbele za Mungu. Ukisoma Warumi 14 ule mstari wa ngapi? Mstari wa 7 kama sikosei na wa 8, anasema hivi, kama tukiishi twaishi kwa Bwana, kama tukifa twafa kwa Bwana. Alafu mstari wa 9 anasema kwa maana Kristo alikufa na kufufuka ili aweze kuwa Bwana wa wazima na wafu. Kwa maneno mengine, sisi tulio hai ni mali ya nani? Semeni kwa sauti basi. Sisi tulio hai ni mali ya nani? Ya Mungu, ya Bwana. Na waliokufa kama huyu mama ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo waliokufa na walio hai katika ulimwengu wa roho hakuna tofauti. Kama mtu akija kwangu namuombea, naweza nikamuombea kwa sababu ni mali ya Bwana, na huyu aliyekufa ni mali ya Bwana, nikimwombea sawa sawa. Kwa hiyo nasema tusiombee marehemu. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamuombea Mwenyezi Mungu mwenye huruma amsamehe makosa yake pale alipokosea. Tunamuomba Mungu. Yeye sasa hivi hawezi kuomba tena, lakini sisi tunaweza tukaomba mahali pake.
Ndio maana hata mtu ameanguka hapo, amezimia, hawezi kuomba. Sisi tukienda kumwombea, Mungu anamuinua. Anamuinua na anamsamehe dhambi zake. Tunaomba Mungu pale alipokosea huyu mama katika ubinadamu wake, katika maisha yake kama mama, basi tunaomba Mungu umsamehe makosa yake na umweke mahali pema mbinguni. Jambo la kwanza. Jambo la pili sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili. Jambo la pili, huyu mama alikuwa ameolewa. Si kama mume wake yuko hai kweli, yuko hai. Ashafariki. Ashafariki, lakini mama alizaa watoto, sijui ni watoto wangapi, lakini alizaa watoto. Alizaa watoto na mama aliwatunza watoto wake vizuri, na watoto walikuwa wanafurahi kumuona mama. Nilisikia alikuwa anakaa Dar es Salaam, watoto wake wamempeleka. Sasa mama yao, mama amefariki, watoto wanabaki sasa hawana baba, hawana mama. Ni jambo la kuumiza. Wakija nyumbani wanasema ya nipelekee mama kitenge, ya nipelekee mama kitu fulani. Sasa hivi hamna tena. Wakija nyumbani wanakuta makaburi mawili, la baba na la mama. Kwa hiyo wanasema jamani, hakuna kitu kigumu kama kufiwa na mzazi, hasa mama. Mama ambaye tumboni kwake tulikaa miezi 9, akatunyonyesha kwa nyonyo lake, akatutunza, akatusaidia mpaka tukawa watu wazima. Sasa ameondoka, wale watoto hawana tena mama. Kinauma, kinauma. Na wanasema msiba usikie kwa mwenzako, kinauma sana. Ndio maana ndugu zangu nimesema mwanzoni kwamba mmekuja kuwasindikiza, tumekuja kuwasindikiza watoto wake, alafu na wajukuu. Wajukuu wanasema bibi ndio rafiki wa wajukuu. Bibi, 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 vinaenda vinacheza na bibi. Sasa hivi havina tena bibi, bibi amekufa. Na leo watamuona mara ya mwisho, ni kitu kigumu. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha pili tunawaombea hawa ambao wamempoteza mama yao, Mungu awatie nguvu, awatie nguvu waweze kusimama vizuri katika maisha yao, na wasipate shida mpaka mahali waseme kama mama angekuwepo jamani tusingeteseka namna hii, kama baba angekuwepo tusingeteseka kiasi hiki. Kwa hiyo tunaombea Mungu awape neema ya kuvumilia msiba kwa imani kubwa, waendelee kumjua huyu mama kama ameenda mbinguni direct anaenda kuwa mwombezi wenu, lakini na ninyi muendelee kumwombea, muendelee kumwombea mama, na sisi tunaomfahamu taendelea kumwombea. Mungu aweke roho yake mahali pema mbinguni. Lakini ninyi watoto sasa, shikaneni vizuri. Shikaneni vizuri. Takuja kuona jambo la tatu tunapaswa kufanya nini? Yaani kamataneni vizuri, ishini vizuri, pendaneni, inuaneni. Angalia mmoja mwamlingani, wakati mwingine amlingani, lakini angalia kwa vile mmepitia kwenye tumbo la huyu mama, nyonya nyonyo la huyu mama amekufa sasa, muwe kitu kimoja, msaidiane. Yaani kama kuna mmoja pengine ameenda vibaya, mumsaidie. Kama pengine hata uchumi umeenda vibaya, muinueni, muende pamoja. Watoto wa mama Filomena, muende pamoja na wajukuu, muishi vizuri. Kipindi cha Christmas njooni nyumbani, salini pale pale nyumbani, fanyeni sherehe na mama yuko pale. Kama mkiweza muite na padre aje. Wakati mwingine tunaenda kufanya kumbukumbu ya marehemu, kumbukumbu ya mama, na kifo hakitutengi na upendo wa Kristo. Huyu mama amekufa, lakini upendo wa Kristo unabakia pale pale. Unaona, mnakuja mnafanya kumbukumbu ya marehemu, mnasali baada ya misa, tunazunguka tena kaburi, tunabariki lile kaburi. Watoto wa mama wanazunguka kaburi na wajukuu wanawasha na mishumaa. Hilo ni jambo zuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunawaombea Mungu awasaidie muweze kusimama imara na Mungu aendelee kuwasaidia katika maisha yenu. Ni jambo la pili hilo. La tatu sasa, hapa usikilize kwa makini. Kama ulikuwa unasikiliza kwa spidi ya 80, sasa weka 100. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sisi, jambo la tatu ni sisi tuliobaki. Tumekuja hapa ndugu zangu, huyu hapa amelala hapa. Hapa wanaimbaga wimbo, kila mahali ikienda inaimbaga wimbo. Siku zinapita, miaka yapita, neno lake Bwana halitapita kamwe. Tu mavumbi sisi tu tutarudi mavumbini, kwa maana siku hiyo kitanda chako kitakuwa jeneza, na shuka lako litakuwa ni sanda, na nyumba yako itakuwa kaburi, jamaa yako watakutupia udongo. Kwa heri ya milele, tu mavumbi sisi tutarudi mavumbini. Mwangalie mwenzako machoni, mwambie wewe ni mavumbi. Mwangalie machoni, usimwogope, mwambie wewe ni mavumbi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, hata mimi ni mavumbi. Iko siku tutarudi mavumbini, tutarudi. Na ndio maana ndugu zangu, katika maisha yako usijivune.
Usijivune katika maisha yako. Uangalie sana, kwa sababu wewe ni mavumbi. Ukijivuna ni mavumbi yanayojivuna. Usijivune. Wewe heshimu watu, ishi maisha mazuri, kwa sababu iko siku moja tutakuwa kama huyu. Huyu mama jinsi alivyo, tutakuwa kama yeye. Jinsi tulivyo, yeye alikuwa kama sisi. Alikuwa anaongea, naenda kanisani hivyo. Kwa hiyo huyu sasa hivi yuko hivyo. Hawezi kusikia, hawezi kujigusa hapo alipo, na sisi tutakuja kufikia hivyo hivyo. Hiki kipindi cha Kwaresma, ndio maana tulipopakwa majivu. Sitaki kusema waliopakwa majivu wanyoshe mkono, kwa sababu wengine hapa wataanza kuaibika hapa. Lakini basi tulipakwa majivu. Wewe ni uvumbi na uvumbini. Mbona msemi kwa sauti? Na uvumbini tutarudi, wote tutarudi. Na tunaambiwa kuishi ni bahati, kufa ni lazima. Sasa jipange, usiogope kufa. Mimi kati ya vitu ambavyo siogopi ni kufa. Kwa sababu ogopa usiogope, lazima utanini, lakini hatujui siku wala ehe. Sasa kinachotakiwa ni kuishi kwa imani, kuishi kwa imani, kuishi kwa haki. Ndio maana somo la kwanza sasa, ndio maana somo limesoma namalizia sasa hivi, usiogope. Maana kuna watu wakisikia neno la Mungu lirefu wanaanza kusema mopia chuna ile shirarua ngichikeka. Ukishaona wakati neno la Mungu linazungumzwa alafu unachoka unasinzia, lakini ukiwa kwenye sherehe huchoki, usinzii, una matatizo, unahitaji maombi makali sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Haki. Ukishaona tu unaanza kusinzia au unaanza kuchoka wakati neno la Mungu linazungumza, ujue una matatizo na unahitaji maombi. Hapa tumesoma lile somo lile la Yoshua nani la hekima Suleiman. Anasema roho zao wenye haki zimo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga wanaonekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao unajua kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kwenda kuwa ni uharibifu. Lakini sio hivyo. Mtu mwenye haki, mtu mwenye haki, roho za wenye haki. Sasa nilikuwa najiuliza hivi hizo haki ni zipi? Haki manake ni kutimiza wajibu wako kwa uaminifu. Hiyo ndio haki. Wajibu wangu kwa Mwenyezi Mungu, asubuhi nikiamka nisali, alafu nitimize wajibu wangu kama baba, kama ni baba aliyeoa, kama ni padre, kama ni mtawa, atimize wajibu wake. Hiyo ni haki. Utimize haki kwako wewe na kwa kwanza kwa Mungu, kwako wewe, na kama una familia kwa familia. Na kushika vile viapo ambavyo ulimwapia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo haki unapaswa kufanya. Na ukifa na umetimiza haki. Kwa mfano mtu ameamka asubuhi, ni haki ya Mungu kumwambia Mungu asante kwa sababu ndio amekulinda. Ukienda kulala, amekulinda mchana kutwa. Ukienda kulala, ni haki ya Mungu kushukuriwa. Mungu apewe sifa. Mungu nakushukuru, upewe sifa kwa jinsi ambavyo umenilinda siku nzima hii ya leo. Lakini sasa unaamka asubuhi unaondoka kama mnyama. Unajua sisi ni tofauti na mnyama. Ukienda umetembea huko na nini, Mungu amekulinda, umerudi, unakuja kulala kama mnyama. Jumapili imefika. Wakristo wale wanaoeleweka. Ikifika siku ya Jumapili, nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu. Nenda kamwabudu Mungu. Kama ni Muislamu, unaenda kuabudu sijui siku gani ya Ijumaa, unaenda. Ni Muislamu na watu wanakujua. Kwa sababu unaenda kanisani, unaenda. Lakini sasa unafikia mahali wewe ni Mkristo, kanisani uende. Jumapili imefika, uende kanisani. Wakristo Jumamosi wanakutana jumuiya, wanasali. Wewe usali jumuiya, huendi jumuiya. Hujatenda haki kwa Mwenyezi Mungu, hujatenda haki kwa kanisa, na utadaiwa. Utadaiwa. Kwa hiyo timiza wajibu wako, tekeleza wajibu wako. Wababa waliooa, tekeleza wajibu wako kwa mke wako, haki ya mke wako, umtunze mke wako. Wewe nawaambia jamani, mama anajinunulia nguo yeye mwenyewe na ameolewa, na mama ananunua nguo yeye mwenyewe. Wewe mwanaume hujawahi kumnunulia mke wako nguo. Unamwona tu amevaa magauni, hata ulizi amenunua wapi. Ni haki ya mke kupambwa na mume wake. Na watoto ni hivyo hivyo, wapelekwe shule, wanunuliwe nguo, wanunuliwe chakula. Wanaume wameumbwa wana ndevu na misuli ili waweze kutegemeza familia zao. Sasa wewe una nguvu na misuli na ndevu unazo, unapata pesa, unaenda kunywa pombe, unaenda hivi, unaenda hivi, Alafu unafika nyumbani hujanunua hata chakula, unapewa chakula unakula. Mbaya kabisa. Padre, naomba unipe hiyo Biblia nisome kitu hapo. Wacha nisome kitu hapo kwa ajili ya wababa walioko hapa. Najua baba hapa Karmeli na wengine mlioko hapa mko vizuri. Lakini sasa huwezi kujua. Na kama uko mzuri endelee kuwa mzuri. Hebu naomba mmoja anisomee hapa ili watu waseme labda nimeweka nani? Nimeweka kwa maneno yangu mwenyewe. Nazungumza habari za haki. Asante Padre. 22. 25, 22. 22 kwa hebu soma pale. Sikilizeni wa baba. Wa baba mpo? Yesu, si kama hapa kuna wababa.
Ni ghadhabu,
Ene wasomee tu hata kama hajaitika.
ni ghadhabu,
Soma taratibu.
aibu, ni ghadhabu, aibu na fedheha, mume kulishwa na mkewe.
Anza tena. Ni ghadhabu, aibu na fedheha, mume kulishwa na mkewe. Semeni amina. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mume, wewe ni mume, alafu unalishwa na mke wako. Sio haki, ni ghadhabu, ni aibu. Mungu tuhurumie, Mungu tusamehe. Na kama kuna mbaba yuko hapa, ukaanze leo leo kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sijui huko nako kaa nishaona watu wa namna hiyo. Kama kuna watu wa namna hiyo hapa. Alafu siku hizi kuna vijana, nasikia eti kuna vijana wanakamatwa na mamama yenye pesa, yenye magari. Huyo mama yanaitwaje tena? Nisaidieni. Au mshangazi. Mungu tusaidie, tuhurumie. Basi ni hivyo haki. Wamama hivyo hivyo. Simameni imara katika nafasi yenu kama wamama. Umezaa watoto, wamama waelekeze, wafundisheni sala, wapelekeni kanisani. Hakikisha watoto wako wamelala vizuri, wamevaa vizuri. Hiyo ndio haki yako kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia na kuwaombea. Wamama ombeni waume zenu, wababa ombeni wake zenu. Salini jamani katika ile nafasi yako. Salini kama Mungu anavyotaka msali. Alafu nimalizie somo la Injili, anasema Mungu amewapa hekima, amewaficha wenye akili na hekima mambo haya, akafunulia watoto wachanga. Watoto wachanga hapa nataka kuzungumza habari za unyenyekevu, kunyenyekea. Na mtu mnyenyekevu ukimfundisha kitu anaelewa mara moja na anakifanyia kazi. Kwa hiyo hii siku ya leo tunapomwombea huyu mama, jamani tujifunze kitu, tujifunze kitu. Wacha nimalizie kwa kusema hivi. Habari za imani. Imani. Namalizia sasa hivi. Imani. Huyu mama, kitu ambacho tunamshukuru Mungu, aliishi kwenye imani yake mpaka mwisho. Na alishiki hiyo imani amepokea kwa wazazi na akaishi mpaka mwisho. Mungu amweke roho yake mahali pema mbinguni. Imani. Yaani ndio waambie ndugu zangu katika Kristo, imani. Sasa kuna imani mbalimbali, imani za kishirikina, imani za mchanganyiko, imani potofu. Huyu mama sijui uko, uko ni Matowo au ni nini? Matowo ni uko. Sasa kuna watu wengine kwenye ukoo wanafanyaga matambiko. Matambiko. Naomba nizungumze kidogo. Huyu mama akishazikwa namna hii, ameletwa kanisani. Akienda nyumbani wakina Matowo, msimfanyie huyu mama tambiko, msifanye kitu chochote. Mimi sijui kama mnafanyaga, sijui kama mnafanya, wacha. Kama mfanyi, Mungu awabariki. Na wale wengine hapa kwenye ukoo mbalimbali, msifanye tambiko kwa sababu ni kitu kibaya sana, ni kitu cha kishetani. Wacha niseme haraka haraka kwenye Biblia anasemaje? Walawi 17 mstari wa 7. Anasema wana Israeli watakoma kabisa kutambikia yale majini, na sharti hili ni la kudumu katika vizazi vyao vyote. Tena anasema jambo ambalo watakoma kabisa kutambikia yale majini, jambo ambalo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, na sharti hili ni la kudumu vizazi vyao vyote. Kwa maneno mengine, wana wa Israeli ni sisi sasa, taifa jipya la Israeli, na tunapaswa kukoma kabisa kutoa matambiko. Matambiko. Unataka kuchukua mbuzi unachinja, kuweka sijui damu, sijui pombe, maziwa unamimina kwenye kaburi, si unafanya nini? Hiyo ni marufuku. Na mtu anayefanya hivyo ni mbaya kabisa kabisa. Padri, kama unaweza kutusomea mahali pengine Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 aya ile ya ngapi, ya kwanza. Msikilize kitu anachozungumza. Vitu ninavyozungumza sio vya kwangu, natoa kwenye Biblia. Kwa hiyo matambiko ni kitu kibaya kabisa kabisa. Alafu ukisoma wa Korinto wa kwanza 10 aya 20 nasema tambiko wanazotoa watu wasiomjua Mungu wanatolea pepo na si mimi.
Na mkienda kumfanyia huyu mama tambiko, mnamkabidhi kwa pepo. Sasa ni kitu kibaya. Anasema hamwezi kukinywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mapepo. Huwezi kumleta hapa kanisani alafu ende kumfanyia tena kitu kingine. Ukishamleta kanisani ni basi, usimfanyie kitu kingine tena. Imeisha. Msifu Yesu Kristo. Asante sana kwa kupiga makofi. Mungu awabariki sana. Hiyo ni matambiko. Umepata pale? Mhubiri 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu sikilizeni.
5.
Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasemaje? Nasema hivyo ili muweze kujua Biblia anasemaje. Alafu tasoma Kumbukumbu la Torati.
Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu.
Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu, kama ulivyo hapa sasa hivi. Uwe mwangalifu. Usiende kusinzia. Usianze kuweka hivi unakaa umechoka. Kwa Mungu hamna kuchoka. Nisaidie kumwangalia mwenzako machoni, mwambie uwe mwangalifu. Asante sana. Sikilizeni.
Niendelee.
Anza tena.
Uwe mwangalifu uendapo katika nyumba ya Mungu na kukaribia
Na kukaribia
ili kusikiliza kwa makini
ili kusikiliza kwa makini.
kuliko kutambika kama watambikavyo wapumbavu.
Basi kama watambikavu wapumbavu. Mtu anayetambika ni mpumbavu. Kama kuna mzee hapa anatambikia, neno la Mungu nasema wewe mzee ni mpumbavu, sio mimi, ni Biblia. Usinichukie mimi, chukia Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mpumbavu ni mpumbavu. Na unaenda kuchinja tu. Sasa mtu mmoja kule mkonako kaa kule, nikamwambia baba, kwa nini unafanya vitu? Anambia padri, hivi vitu hatuwezi kuacha. Kwa nini? Hata wazee wetu walikuwa wanafanya hivi. Wazee wetu. Sasa nikamuuliza, huyu mzee wako alikuwa na degree ngapi? Msifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alisoma teolojia kiasi gani? Kuna vitu vingine vya wazee tunapaswa kuviacha kabisa. Sasa siwezi kuelezea kwa sababu ya muda. Lakini ukisoma Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza sura ya kwanza aya ile ya 17 anasema ninyi mmekombolewa kwa vitu viharibikavyo. Ninyi mmekombolewa kutoka mwenendo usiofaa mlioupokea kutoka kwa wazee wenu. Mwenendo usiofaa. Na kati ya mwenendo usiofaa tulipokea kwa wazee wetu ni matambiko. Kwa ufai kabisa. Acha matambiko. Padri, naomba umalizie kwa kusoma Kumbukumbu la Torati 14. Tunamalizia hapo. Wengine wameshaanza kuniangalia vibaya. Na mtu akiangalia vibaya mimi nafurahi tu kwamba sindano imeingia sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Sisi mapadri hatuhitaji kupendwa na mtu. Tena usitupende kwa jina lako, usitupende kwa taarifa yako, usitupende si mapadri. Sisi tunataka kupendwa na Kristo tu. Tumejitoa kwa Yesu basi. Unakuja kutupenda sisi. Mapadri wananielewa. Soma Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza. Sikilizeni. Sasa wakati wa kuanua matanga, wakati wa kuanua matanga, wengine nisikia wanakata nywele. Sikilizeni, sikilizeni, kukata nywele.
Nyinyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Ninyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kila mtu aliyoko hapa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Hebu sikiliza. Endelea.
Mwenyezi Mungu Mungu wenu. Msijichanje wala kunyoa upara kwa ajili.
Tusifu Yesu Kristo. Huu upara hakunyoa, hakunyoa, umekuja tu. Kama umekuja hakuna matatizo. Sasa bado malizia hujamalizia. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu. Huyu ni mjukuu wa Tonati. Mlikuwa mnajua Tonati upara ulikuwa ameanzia hapa mpaka huko kwenye nani? Mpaka kunungo migunu. Sikilizeni.
Naanza tena sasa.
Anza tena. Sikiliza kwa makini.
Nyinyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Ninyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu Mungu wenu.
Msijichanje wala kunyoa upara kwa ajili ya mtu aliyefariki.
Basi. Basi ni Biblia imesema. Sasa unawaambia lazima tufanye, wazee wetu walifanya hivi, wazee wetu walifanya hivi. Usifanye vitu ya namna hiyo. Sikilizeni, sisi tumeenda shule, tumeenda kusoma theology. Theology maana yake theo ni Mungu, logy ni elimu, elimu ya Mungu. Na tunajua ukifanya 1 2 3 utaenda mbinguni kabisa.
Utaenda mbinguni. Fuata hivyo vitu ambavyo tumeenda kukufundisha. Usifuate vitu vya wazee. Kama wazee walikuwa amenani, walikuwa hajabatizwa, ni vitu vyao walikuwa wanafanya kabla hajabatizwa. Sisi tumeshabatizwa, tumekuwa watoto wa Mungu na tutaenda mbinguni kama tukifuata vile ambavyo tunafundishwa. Ndugu zangu katika Kristo, nawashukuruni tena kwa siku ya leo. Mmekuja kuwasindikiza hawa wanafamilia ya Efrem Matowo waliompoteza mama yao. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kupokea msiba mkubwa sana. Mungu awatie nguvu, wasimame imara katika maisha yao. Na tunaendelea kumwombea huyu mama yetu. Mungu aweke roho yake mahali pema mbinguni. Na sisi tuliokuja, ndugu zangu, tunajifunza mambo ya kutusaidia siku tutakapomaliza muda wetu hapa duniani tuweze kuingia mbinguni. Lakini angalieni sasa kuna makanisa mengi. Ningekuwa na nafasi sana ningeelezea sasa habari za makanisa na neno la Mungu linavyosema. Ungeshangaa sana. Ungeshangaa, lakini Mungu anipa kibali, siku nyingine tutazungumza. Ila simameni imara katika imani ya kanisa Katoliki, kwa sababu imani ya kanisa, mwanzilishi wa kanisa Katoliki ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni Yesu. Mwanzilishi wa kanisa Katoliki ni Yesu. Akamwambia Petro, ni Petro juu ya mambo atajenga kanisa langu. Ni kanisa lake. Tena akamwambia watu wengine, angalieni, wakiwaambia Mathayo 24:23, wakiwaambia yuko ndani msisadiki, yuko jangwani msiende, maana atatokea Kristo wa uongo na manabii wa uongo. Wa nani? Ishara zao, yani dalili zao zitakuwaje? Watafanya miujiza na maajabu makubwa, yamkini kuwapotosha hata utulivu. Alafu anamaliza kwa kusema ule mstari wa 24, nimekwisha kuwaonya kabla ya wakati. Yesu alisema hivyo. Mathayo 7:21, si kila niambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu. Sio. Wengi watakuja siku ya mwisho watasema, Bwana, tulihubiri kwa jina lako, tukatoa pepo, tukafanya muujiza mengi. Yeye atawaambia, ondokeni hapa, sikuwajua ninyi kamwe. Tena sema kamwe, sikuwajua ninyi kamwe. Angalia ndugu zangu katika Kristo, usije ukafika siku ile ukaanza kushangaa. Utaenda unaimba hivi, unafika pale kwenye lango la kuingia mbinguni ukamkuta Petro na ule ufunguo. Tumekuja aisee, tumekuja. Tulihubiri kwa jina lako na kutoa pepo. Yesu mwambie huko tulihubiri kwa, ataambia Yesu kuna watu wamekuja hapa wanataka kuingia. Anakuja hivi. Mmetoka wapi? Mkumocha wai? Nkula. Mlikuwa kanisa gani? Sisi tulikuwa tunahubiri kwa jina lako na kutoa pepo na kufanya miujiza. Ambe elengidha bechi. Elengidha nkumocha sikuwajua kamwe ninyi, ondokeni hapa. Kwa maneno mengine, kama una akili sawa sawa, wako Wakristo wengi hapa duniani, wengi sana, madhehebu zaidi ya 30,000, lakini kuna ambao Mungu hawajui kabisa. Kwa nini? Yesu alifanya registration ya kanisa lake kabla hajarudi kwa Baba, akaweka kila kitu msingi, akaweka, akaondoka zake. Sasa wengi wengi wameanzisha makanisa, na makanisa mengi ukienda utakuta ameweka hapo bango la huyo mwanzilishi wa hilo kanisa. Bango yuko hapo namna hii, ndio ya kuelekeza kwenda huko kanisani kwake. Hilo kanisa ni la kwake, na huyo mtu hana mbingu ya kuweka hao wafuasi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Kuwa makini sana ndugu zangu, na kama unataka kuongea na mimi na maswali, utatoa namba yangu ya simu baadaye utanipigia tuongee sawa sawa nikuelekeze. Kwa sababu watu wengine hapa vichwa ni vigumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awape baraka na neema ndugu zangu, na roho ya marehemu Mama Felomena Efrem Matowo ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Semeni amina. Tusimame.